Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hatungetegemea bunge lijadili maafa kwenye bunge ya kuuliwa mbunge. Hii ni balaa. Kama bunge linaamini umuhimu wa maendeleo ya nchi hii ni kwamba ni ya watu, kuna masuala mengi wangeuliza. Wangeuliza ya kupigwa Tundu Lissu akiwa kazini, ya kutoonekana Sanane, kina Anzori. Msione na nyamaza, inasikitisha kwamba haya yamefanyika, polisi hawajafanya uchunguzi wa yote haya, bunge halijahoji serikali, linangojea barua ya Zitto inayotahadharisha kwamba iwe ni hoja kiongozi wetu afate kusulubiwa. Waheshimiwa, sisi kama chama cha ACT tunaomba kusema kwamba tunaweza na tunaendelea kumpongeza kiongozi wetu kwa ushupavu na ushujaa wake kusimama kidete kutetea watoto wa kike wasibaguliwe wakafanywa mafungu. Na mimi naweza kukuulizeni swala hapo, waandishi, mkesha muondoke mkamtafute mtu mmoja huko katika nchi hii aliozaliwa na mwanamume, alafu muje munijibu japo mwakani. Sote sisi tumezaliwa na wanawake, na wanawake hawa sasa ndio tuko tayari kuwadhalilisha, wakati ni dada zetu, ni mama zetu. Inasikitisha mule bungeni juzi, wakati yule mbunge anasema mambo ya mauaji ya Mheshimiwa Zitto, kina mama nao wanapiga kofi na wanashangilia. Nilishika kichwa nikapiga lo, ama tuko mbali. Kinachotetewa ni wanawake. Wabunge wa CCM jinsi walivyopumbaa, nao wanaona wanawake waonewe na wanakubali hivyo, na siku zote wanatamani wawe wengi bungeni mule ili waweze kujitetea maslahi yao. Ni masikitiko makubwa. Kwa hivyo msimamo wetu sisi, naomba ni usome ili kila mtu ajue kwamba Spika Ndugai amelidhalilisha bunge kwa mara nyingine tena. Spika wa bunge ndugu Job Ndugai amedhihirisha udhaifu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Zitto Kabwe amefanya kazi ya kizalendo katika kuiwajibisha serikali ambayo kimsingi ndiyo kazi ya bunge. Badala ya kumsakama ndugu Zitto kwa sababu za kukoteza, bunge lilipaswa kupitisha azimio la kumpongeza kwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Pili, ACT Wazalendo tunajivunia kwa jinsi kiongozi wetu alivyojitolea kupigania elimu ya mtoto wa kike kwenye barua yake aliyopeleka huko Benki ya Dunia, bali ameweka bayana kuwa benki hiyo isiidhinishe mkopo kwa Tanzania hadi hapo itapohakikisha uwepo wa mfumo madhubuti wa wanafunzi wa kike wanaopata ujauzito kuendelea na masomo na kuzingatia haki za binadamu na demokrasia. Je, kutetea hili ni kosa kweli? Kama kweli serikali inautaka mkopo wa Benki ya Dunia, imeshindwaje kuzingatia madai ya ndugu Zitto? Hoja kuibua kwa hoja na hoja, hoja hujibiwa kwa hoja, haipingwi kwa nyundo wala kujipanga kwa nia ovu, ambayo serikali mpaka mjadala huo ukifanyika, bunge ikiwa bado haijatoa tamko lolote. Tena pale yule mbunge wa Kilombero alisimama akauliza, sasa nyie mmeshika kumsulubu Zitto tu, kwa nini hamsimami kama serikali mkasema kweli wa mkopo tumeukosa? Kwa nini hamthibitishi? Mnairuka tu. Tena hapo ikumbukwe kuwa ndugu Zitto kama angekuwa anataka kulifanya jambo hilo ni la kisiasa, angeweza kuibua suala la madai ya tume huru. Hakutaja tume huru kwenye barua yake. Angeweza kutaja serikali kukinzana na katiba Na sheria kwa kuzuia mikutano ya kisiasa, kuibua masuala ya kuandama na kudhuriwa viongozi wa kisiasa, haki za kiraia na fursa huru za kutoa maoni kukandamizwa, raia wa nchi hii kutekwa na kupotea bila kauli yoyote ile ya serikali, matendo ambayo yanahusishwa na wanaoitwa wasiojulikana, msamaria nini, msamawati mwingine mpya, watu wasiojulikana, na hata serikali kulifunga lango la bunge kusikika kwa wananchi, na badala yake bunge lenye kumsakama ndugu Zitto halisikiki kwa umma mpaka katika matukio ya kuchagua ndiyo huwa linaelezwa. Angeweza kuyasema haya, lakini kasema ya hoja moja ya kina mama kwa kujua kwamba sote tumezaliwa na kina mama. Chama cha ACT Wazalendo kimevichukulia kwa uzito mkubwa vitisho vya wabunge wa CCM dhidi ya kiongozi wetu ndugu Zitto Kabwe. Tunawaeleza kuwa lolote lile baya likimtokea watawajibika kikamilifu. Chama chetu kimewaweka katika hali ya tahadhari wanachama wetu wote nchi nzima kumlinda kiongozi wao kwa lolote lile, maana hana kosa alilolifanya isipokuwa ni maonevu tu. Chama cha ACT Wazalendo kimefurahishwa na mshikamano mkubwa unaoonyeshwa na wanaharakati, asasi za kiraia, wanasiasa na wananchi kwa ujumla katika ajenda hii ya kuhakikisha elimu kwa watoto wa kike wanaopata mimba shuleni waruhusiwe. Mshikamano huu unaendelea hadi haki ya elimu ya mtoto wa kike ipatikane. Tutaendelea kulisema potelea mbali, tupotee na wengine watakaobaki wataendelea. Vyombo vya habari mnasema tulifafanue. Nimeshasikia si zaidi ya mara moja wala mbili, Baraza Kuu la Vyombo vya Habari linachukua hatua hata za kutaka kwenda mahakamani kwa sababu haviruhusiwi kufanya kazi zao vilivyo. Na mkipeleleza hivi sasa, zamani ilikuwa hasa hizi TV za binafsi zilikuwa ziko wazi kusema vile mambo yanavyotokea kwenye jamii, lakini vyote vimetishwa. Siku hizi wakisema wanasemea mvunguni, na habari zao zinakuwa edited, na habari za upinzani ndo kwa hasa sijui kwamba kuna TV za binafsi tukiacha baadhi yenu ambao wanazisema kwa uwazi kabisa. Kwa hivyo bado vyombo vya habari hamna uhuru wa kusema kwa mapana na marefu, na wale walioko ndani kina Kabendera ni watu waliokuwa wakiandika ni sehemu yenu nyinyi. Kabendera badala ya kushtakiwa kwamba kaandika habari vibaya, anaambiwa anasafisha pesa kusudi tu asiendelee kusema. Kina mazee Magote wameambiwa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wanaandika habari. Kuna sharia imetungwa jamani, mnasahau waandishi ya mtandaoni, kwamba ukisema unafuatiliwa na usalama wa taifa na watu wasiojulikana unakamatwa. Hamna uhuru vyombo vya habari. Hivyo ndo tulivyokusudia kwamba kama mna uhuru wa vyombo vya habari mungeweza kuandika mtakavyo mtandaoni na mkaviacha TV zenu zikasema hali halisi ilivyo. Mara chache sana mnakwenda kwenye mikutano ya upinzani ambayo mnaweza mkaeleza wazi wazi. Kwa hivyo vyombo vya habari havina uhuru. Hatua gani ya kuchukua? Tunajiandaa. Viongozi wa kitaifa tumeshakutana mara mbili tatu kujiandaa kuona tuchukue hatua gani, na tayari tumeshaambia nani wale mawakili wetu waone jinsi ya kushughulikia swala hili. Lakini Mheshimiwa Zitto tutamlinda kwenyewe kama wafuasi, lakini lolote litakalotokea kwa sababu ya kauli zile za bunge ambazo zimepita mpaka katika taratibu za kibunge, tutawawajibisha wao kama ndiyo chanzo cha hatari itakayomkuta kiongozi wetu.
Kulikuwa na swala la nyongeza hili. Anasema fedha hizi zitaenda kwenye vyuo vya FDC, vya CCM. Kwa nini? Na nyongeza hapo tu.
Hizi pesa hizi zinazoombwa, hizi zinaombwa pesa hizi zingewezwa kuombwa 2010 19, zingeweza kuombwa 2018, zingeweza kuombwa 2017. Zinapoombwa 2020, maana yake kuna siasa ndani yake. Na mwaka wa uchaguzi CCM mara zote huwa wanafanya manyago. Nyie huwa mnasahau, sio wengine hawasahau. Kumbukeni wakati wa Kikwete kukatokea la EPA. Kumbukeni wakati wa Mkapa limetokea vile vile wakati wa uchaguzi. Na Mkapa katika kitabu chake alichokieleza juzi alitamka mwenyewe kwamba wameniingiza bila kutegemea, zikaenda zikachukuliwa pesa serikalini kwa ajili ya uchaguzi. Mchezo ni huu. Pesa hizi zinaombwa kuficha uovu, lakini zinakusudiwa kutumika kwa uchaguzi mkuu ujao kwenye kampeni. Si jambo jipya. Sasa kama sehemu zitapelekwa FCDC sijui, lakini zinakusudiwa kutumika kwa maslahi ya CCM. Na nadhani hicho ndio kilichowaudhi CCM kuona tumekisema hicho, kwamba tumefichua kile ambacho walikuwa nacho ni mbaya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.